Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Hivi sasa tunakujulisha kuhusiana na mchakato wa uhakiki wa uhuishaji wa vyeti vya usajili wa taasisi za kidini, na tutaona utaratibu mzima na namna ambavyo kuhuisha ama kupata cheti kingine unavyofanyika. Na kumbuka kwamba ni jambo ambalo linafanyika kila baada ya miaka 5. Taasisi hizi zina usajili wa kudumu, lakini kila baada ya miaka 5 basi inabidi zihuishe na kupata cheti kingine, na tutafahamu utaratibu mzima unavyokuwa. Tunaye hapa Emmanuel Robert Kihampa ambaye ni msajili Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Karibu sana Kihampa. Na kwa ufupi, hebu tuambie kwa muhtasari, hili zoezi ni zoezi la namna gani?
Nashukuru. Hili zoezi ni zoezi la uhakiki na uhuishaji wa vyeti vya usajili wa taasisi za dini. Ni zoezi ambalo malengo yake ni kuweza kubaini takwimu sahihi ya taasisi za dini zote ambazo zimeshasajiliwa na zinaendelea kutoa huduma za kidini nchini.
Ndio.
Lakini pia madhumuni mengine ya zoezi hili ni kuweza kufahamu namna gani hizi taasisi zinavyojiendesha, kwa sababu tangu mwaka 1954 ofisi ya msajili wa jumuiya ilipoanzishwa rasmi kwa mujibu wa sheria, imekuwa ina utaratibu wa kusajili tu taasisi hizi, lakini hakukuwahi kuwepo na zoezi ambalo lilikuwa linafanya tathmini ya taasisi ambazo bado ziko hai na zinaendelea kutoa huduma na zile ambazo zimeshasitisha huduma zake. Itafahamika kwamba kuna baadhi ya taasisi za dini huwa zinaanzishwa na mtu mmoja, lakini kutokana na mazingira mbalimbali, yawezekana yule aliye muasisi wa ile taasisi ya dini alipofariki, kwa unakuta taasisi nzima na yenyewe nayo inasitisha huduma zake, inashindwa kuendelea. Au unakuta kama ni shirika la kidini limekuja kufanya kazi fulani, baada ya ile kazi au jukumu kuisha, na yenyewe inasitisha huduma zake. Kwa sasa tumejikuta kuna taasisi nyingi zinaonekana kwenye daftari la usajili, lakini katika utekelezaji wa majukumu serikali inashindwa kupata taarifa sahihi kama ile taasisi bado ipo au la. Kwa hiyo ikaanzishwa zoezi hili, na mwaka jana tulianza zoezi kwa upande wa jumuiya zisizo za kidini, lakini mwaka huu tunaendesha zoezi hili kwa upande wa taasisi za dini. Kwa hiyo makanisa, misikiti, taasisi na mashirika ya kidini, vyama na vikundi mbalimbali vya kidini au vinavyoeneza imani fulani, ndivyo ambavyo vinatakiwa kushiriki kwenye zoezi hili ili tuweze kujua bado viko hai au vimeshakufa, vinajiendeshaje. Lakini tunakusudia kutoa elimu zaidi kuhusu mabadiliko ya sheria na namna ambavyo taasisi hizi zinaweza zikajiendesha bila kuwepo migogoro. Na mwisho tutawapatia vyeti vipya vya usajili ambavyo vinatolewa kwenye mfumo wa usajili na usimamizi wa jumuiya ambao umezinduliwa hivi karibuni na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Kwa nini kipindi cha miaka 5 ndicho ambacho mmekiweka?
Serikali imeona kipindi cha miaka 5 ni kipindi sahihi cha kuweza kupima uendeshaji wa taasisi hizi, lakini pia kuweza kubaini zile ambazo bado ziko hai na ambazo zimesha kufa au zimesitisha shughuli zake. Kwa hiyo ni utaratibu ambao utakuwa unaendelea, lakini usajili wa taasisi zile, historia na kumbukumbu ya usajili wa taasisi zile utabaki kuwa pale pale. Kitakachokuwa kinabadilika ni vyeti vipya tu, na tunafahamu kwamba ziko dhana kwamba zoezi hili lina lengo la kumlenga mtu fulani au taasisi fulani au lina lengo la kufuta taasisi. Hilo sio lengo mahususi ya zoezi hili. Tunataka kubaini uhai wa hizi taasisi na namna gani zinavyojiendesha.
Tunaona katika hili zoezi inabidi taasisi zilipie shilingi 100,000 kuweza kupata hicho cheti kingine.
Sahihi kabisa.
Kwa nini hizi gharama?
Hizi gharama zipo kwa mujibu wa sheria. Mwaka fedha 2021 serikali kupitia mabadiliko ya sheria yaliyofanyika kwenye gazeti la serikali lenye namba 496J, kuna mabadiliko yalifanyika kwenye ada na tozo mbalimbali, na kwenye sheria hiyo ilibainishwa kabisa kwamba utaratibu wa kutoa cheti utatakiwa kuenda sambamba na ulipaji wa ada ya shilingi 100,000. Kwa hiyo ni takwa la kisheria na sio maelekezo ambayo hayana msingi wote wa kisheria. Hata hizi nyaraka ambazo tumezihitaji kwamba viongozi wa taasisi za dini ambao watatakiwa kushiriki katika zoezi hili watatakiwa kuja na cheti cha usajili, waje na katiba na kanuni zao, taarifa zile za mapato na matumizi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na nyaraka nyingine ikiwemo ile taarifa ya mabadiliko ya uongozi.
Ndio.
Hizi nyaraka zipo kwa mujibu wa kifungu cha 21 cha sheria ya jumuiya sura namba 337. Kwa Utakuja kugundua kwamba ni zoezi ambalo vitu vyote na nyaraka zote zimezingatia matakwa ya kisheria. Hata huu uendeshaji wa zoezi la uhakiki upo kwa mujibu wa kifungu hicho cha 21, kwa sababu imetoa mamlaka kwa msajili kwamba wakati wowote msajili atakapoona inafaa, basi jumuiya au taasisi hizi ambazo zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi zinatakiwa kushiriki katika mazoezi haya na kuwasilisha nyaraka ambazo zinahitajiwa.
Kama mtu hatatimiza haya hivi vitu vitano muhimu ambavyo vimeviainisha hapa, cheti cha usajili na nakala ya cheti hicho, nakala za taarifa za fedha, taarifa za utendaji wa jumuiya kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, nakala za uthibitisho wa malipo ya ada ya mwaka kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, taarifa ya mwisho ya mabadiliko ya uongozi na nakala ya katiba na kanuni zinazotumiwa na jumuiya husika.
Sahihi.
Kama hatatimiza labda pengine kimojawapo au viwili ama vyote kati ya hivi, nini ambacho kitafanyika?
Tunatambua kwamba kuna baadhi ya taasisi zilikuwa zina changamoto kidogo katika utunzaji wa hizi taarifa na nyingine unakuta zilirithi hizi taasisi kutoka kwa waasisi wa hizi taasisi. Kwa yawezekana hawafahamu masharti yote ambayo walikuwa yanawahitaji wao kutunza na kuandaa nyaraka hizi. Kwa wale ambao watakuwa na upungufu wa baadhi ya nyaraka wasisite kushiriki katika zoezi hili, waje ili tuweze kuwahudumia, kwa sababu lengo la kwanza la zoezi hili ni kubaini uhai wa taasisi hizi, bado zipo au tayari zilishasitisha huduma zake. Kwa hiyo waje ili wasije wakajikuta mwisho wa siku wanakosa kuwepo katika zile kanzidata ya jumuiya, kwa sababu wasiposhiriki itakuwa ni kama vile wao wenyewe ndio wamejitoa kwenye zile kanzidata ya jumuiya zilizosajiliwa. Kwa hiyo tunawasisitiza upungufu wa nyaraka usiwe kigezo cha wao kutokushiriki, waje tutawahudumia.
Ni upi mchakato sasa wa kufuata endapo mtu atakuwa ana vyote hivyo?
Kwanza ifahamike hili zoezi lilianza tangu tarehe 21 Novemba 2022 na litaendeshwa kikanda mpaka mwezi Machi 2023. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia ndani ya nchi kupitia Ofisi ya Msajili wa Jumuiya imegawa mikoa yote 26 Tanzania bara katika kanda 7. Kwa kanda ambayo tuko hivi sasa ni kanda ya Mashariki ambayo tulianza zoezi tangu tarehe 21 Novemba hadi tarehe 3 Disemba. Tutakuwepo katika ofisi ndogo za Wizara ya Mambo ya Ndani pale Posta, jengo la idara ya wakimbizi ghorofa ya pili. Zoezi litaendeshwa pale kwa kipindi hicho chote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, Jumatatu mpaka siku za Jumamosi. Lakini baada ya kumaliza zoezi katika kanda ya Mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, zoezi litaendelea katika kanda ya Kaskazini ambayo tunatarajia litaanza kuanzia wiki ya pili ya mwezi Disemba. Kwa hiyo jumuiya na taasisi za dini zote ambazo zipo katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na Manyara zitapaswa kushiriki katika zoezi hili katika eneo ambalo tutakuja kuwatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo zoezi baada ya kukamilika katika kanda ya Kaskazini litaendelea katika kanda ya Ziwa ambayo inahusisha mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara pamoja na Kagera. Na tukimaliza katika kanda hiyo tutaenda kwenye kanda ya nyanda za juu kusini, ili zile taasisi ambazo ziko katika mikoa ya Iringa, Njombe, Songwe, Mbeya pamoja na Rukwa na zenyewe nazo ziweze kushiriki katika kituo tutakachokipangia. Baada ya nyanda za juu kusini, zoezi litaendelea katika kanda ya kusini katika mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Kisha tutaenda kwenye kanda ya magharibi kwenye mikoa ile ya Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Zile taasisi na zenyewe nazo zitakuwa kushiriki katika kituo kimoja cha uhakiki ambacho tutapangia, na tutakuja kumalizia katika kanda ya kati ambayo ni Dodoma na Singida. Lakini katika kipindi hiki chote ambacho zoezi litakuwa linaendelea katika ofisi zetu za ofisi ya msajili wa jumuiya iliyopo jengo la Kambarage kule Dodoma, ghorofa ya 11, hili zoezi pia nalo litakuwa linaendelea sambamba na zoezi katika kanda mbalimbali, ili kwa wale ambao watakuwa wamepitwa na ratiba katika kanda husika watakuwa na uwezo wa kwenda kuhuisha vyeti vyao katika ofisi zetu zilizopo Dodoma. Lakini pia hata wale ambao wataona kwamba kwao ni vizuri na ni rahisi zaidi kushiriki katika ofisi ya msajili iliyopo Dodoma, tunawakaribisha. Tumeamua kusogeza huduma karibu na wananchi ili tuweze kuwahudumia zaidi.
Sasa na hizi taasisi za dini nimetaja msikiti, makanisa, maanake ni kwamba ni kwa kanisa ama msikiti kwa maana ya nyumba moja moja ama ni kama taasisi nzima?
Taasisi.
Ikumbuke kwanza taasisi ambazo zinatakiwa kushiriki katika zoezi hili ni zile ambazo zimeshasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ndio maana unaona nyaraka ya kwanza ambayo wanataka kutuletea ni cheti cha usajili pamoja na nakala cheti hicho.
Tunatambua kuna taasisi nyingine ambazo unakuta zina matawi nchi nzima, lakini inayotakiwa kushiriki ni makao makuu ya taasisi ya dini. Kwa hiyo wale viongozi wa ile taasisi, kama ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu au mtunza hazina, au wote kwa pamoja ndio ambao wanatakiwa kuja kushiriki katika zoezi hili kwa niaba ya taasisi yao.
Kwa maana kama ni dhehebu, dhehebu zima, sio?
Ni dhehebu zima. Kwa hiyo tunapozungumzia taasisi fulani, labda kanisa fulani ambalo lina matawi mengi, makao makuu ya kanisa lile au makao makuu ya foundation, kama ni foundation ya kidini, basi ndio ambayo inakuja kushiriki katika zoezi hili na kutuletea nyaraka hizi. Kwa sababu ikumbukwe kwamba pamoja na kufanya uhakiki wa nyaraka zao, lakini tunatakiwa tunakusudia kutoa elimu, na hicho ndio kitu ambacho tumekuwa tukiendelea kwa wiki nzima iliyopita. Kwa hiyo ni vema wale viongozi wa taasisi hizi katika makao makuu washiriki katika zoezi hili ili tuweze kuwapatia elimu stahiki katika uendeshaji wa taasisi zao.
Mwaka jana mlikuwa na siku 90 kuanzia tarehe 16 Agosti mpaka tarehe 24 Novemba ya kukagua zile taasisi nyingine ambazo sio za kidini.
Ndio.
Mligundua nini?
Tulibaini vitu vingi. Kwanza tulibaini uwepo wa taasisi zisizo za kidini ambazo walikuwa na katiba za miaka mingi sana, ambazo zilikuwa zina vifungu ambavyo vingine vinakinzana na sheria za nchi au sheria ambazo tayari zimeshabadilishwa. Kwa mwisho wa siku utakuta katika uendeshaji wao ni rahisi wao kuingia katika migogoro na mamlaka za serikali. Lakini pia nyingine tulibaini kulikuwa kuna mapungufu katika uandaaji wa taarifa. Wengine walikuwa hata wafahamu taarifa zipi ambazo zinatakiwa kuandaliwa, kwa sababu hata ile fomu yenye masharti ya usajili au mwongozo wa vitu gani vya kuzingatia wengine walikuwa hawana. Lakini kwa upande wa dini utagundua kwamba tumewapangia muda mrefu zaidi. Utakumbuka mwaka jana wizara ilitoa taarifa kwamba tutatengeneza utaratibu mzuri zaidi kwa taasisi za dini. Kwa hiyo ndicho ambacho tumefanya. Ndio maana unaona hata muda ambao tumeupanga kwa zoezi hili ni muda mrefu zaidi, na niko katika utaratibu wa kutoa elimu zaidi kutokana na unyeti na uzito wa taasisi za dini ambazo tunazihudumia katika zoezi hili.
Baada ya kugundua hayo, kuna chochote ambacho mliwaelekeza kufanya?
Ama mlichukua hatua gani?
Mwaka jana tulitoa elimu sana. Tulitoa elimu, lakini pia kwa zile taasisi ambazo hazikuweza kushiriki, tutatoa orodha ya taasisi zile katika vyombo vya habari hususan magazeti, ili zile taasisi ambazo hazikushiriki zifahamu sasa kwamba hatuna taarifa zao. Kwa hiyo ni vema wakajitokeza ili tuweze kujua bado ziko hayo au zilishasitisha shughuli zake, kwa sababu kuna vyama vingine ambavyo sio vya kidini, jumuiya za kijamii zilianzishwa kipindi kile cha harakati za kupigania uhuru, bado ziko kwenye kanzidata ya usajili. Kwa hiyo ni vyema sasa wakatuthibitishia kama bado hai, ili kama hawako hai au haziendelei na huduma, basi taratibu za kutakasa taarifa zilizopo kwenye daftari la usajili zitaendelea. Kwa hiyo ni vyema wakashiriki ili tuweze kufahamu uhai wao.
Ni utaratibu upi huwa unatumika kwa mtu akitaka kuanzisha taasisi mpya labda ya kanisa ama msikiti ama taasisi yote ya kidini? Anapaswa kuwa na vigezo gani ili aweze kusajiliwa na ofisi yenu?
Sawa sawa. Vigezo viko kadhaa. Cha kwanza ni nyaraka. Wanatakiwa wapate barua ya utambulisho kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu hizo ofisi za wakuu wa wilaya ndio ambazo wanatujulisha kwamba hii taasisi ipo na inaendesha shughuli zake katika eneo fulani, na hilo eneo linaruhusiwa kuendesha shughuli husika. Lakini pia watatakiwa kutuletea katiba na kanuni zao, watatakiwa kutuletea muktasari wa mkutano mkuu wa kwanza ambao ulipitisha maazimio ya kuanzisha chama au kikundi chao au taasisi hiyo ya dini, lakini pia kupitisha ile katiba na kanuni yao.
Ndio.
Lakini pia watatakiwa kutuletea form namba SA1 na SA2 ambazo zinapatikana kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kwa zile taasisi za dini watatakiwa pia kutuletea barua ya utambulisho kutoka kwenye baraza au shirikisho la dini, ili haya mabaraza na mashirikisho yaweze kuzitambulisha taasisi hizo kwenye serikali kwamba tunaitambua taasisi hii ni ya dini au imani fulani, kwa tunashauri iweze kupatiwa huduma stahiki.
Ndio.
Kwa hiyo kuna taratibu na nyaraka mbalimbali. Nadhani kupitia namba ya simu ambayo nitaitaja, wale ambao wanahitaji kuleta maombi ya usajili wanaweza kufanya hivyo. Lakini mchakato wa usajili huwa unahusisha na ada ya shilingi 50,000 ya kuwasilisha maombi. Lakini kwa baada ya mchakato wa usajili kukamilika, Kwa taasisi ambazo sio za kidini huwa wanapaswa kulipa ada nyingine ya nyongeza ya shilingi 150,000, yaani shilingi 100,000 kwa ajili ya kupatiwa cheti na shilingi 50,000 ambayo ni ada ya mwaka. Na kwa taasisi za dini baada ya mchakato kukamilika watatakiwa kulipa shilingi 200,000, yaani 100,000 ni kwa ajili ya kupatiwa cheti cha usajili na shilingi 100,000 ambayo ndiyo ada ya mwaka. Na baada ya kusajili kila mwaka jumuiya sio ya kidini wanalipa 50,000 na jumuiya za kidini au taasisi za kidini zitatakiwa kulipa shilingi 100,000 tu kwa mwaka.
Wakati mchakato huu unaendelea hadi sasa, ni taasisi ngapi zimesajiliwa na ni ngapi pia ambazo tayari zimehuisha vyeti vyao?
Okay. Kwanza tangu ofisi hii ilipoanza kutekeleza majukumu yake mpaka leo zaidi ya taasisi 12,000 zimeshasajiliwa na zipo kwenye kanzidata yetu, zote za kidini na zisizo za kidini.
Hizo ni kujumlisha zote za kidini.
Lakini kwa upande wa dini pekee, taasisi za dini ambazo zinaonekana kwenye rejista yetu ni 1300.
Vipi kwa upande wa
Zaidi ya 1300 ziko kwenye rejista ya usajili. Sasa tukija katika kuzingatia uendeshaji kama zipo au la, ndio maana zoezi hili linaendeshwa.
Kumekuwa na mijadala ya watu kulalamikia kuanzishwa kila siku zinavyozidi kwenda kuanzishwa kwa hizi taasisi, na wengine wanasema wakati fulani pia hazifuati utaratibu kwa sababu kama ulivyosema zinatakiwa ziwe katika sehemu ambayo inaruhusiwa kufanya shughuli hizo. Kwa mfano unakuta labda shughuli za labda ya ibada inafanyika katika sehemu ambayo ni sehemu ya watu, sehemu ya makazi ya watu na vitu kama hivyo. Mnakuwa wapi mpaka hawa wanaanzisha hizi taasisi na wanaendelea kufanya shughuli kama hizi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa zinasababisha adha kwa wananchi?
Hii ni changamoto ambayo ipo, lakini kwa ufafanuzi ni kwamba taasisi yenye mamlaka ya kubainisha hili ni eneo la makazi, hili ni eneo la biashara na hili ni eneo la kujenga nyumba za ibada ni halmashauri. Na ndio maana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi huwa inahitaji barua kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya kuitambulisha taasisi hii ambayo inaomba usajili. Ile barua ya utambulisho ina maana kubwa sana kwa sababu ndio ambayo inaijulisha wizara kwamba hii taasisi inayoomba usajili iko katika eneo linaloruhusiwa kuendesha huduma. Kwa hiyo utagundua kwamba hata katika wapi ambapo taasisi zinatakiwa kuwepo na namna gani, ni jambo ambalo wenzetu halmashauri ndio wenye jukumu la kuweza kutoa miongozo na taratibu kulingana na maeneo yao husika. Kwa wizara ikishapokea taarifa inayowaruhusu au inayopendekeza taasisi zile isajiliwe, basi sisi tunaendelea. Ni vivyo hivyo pia hata kwa upande wa changamoto zile za sauti kubwa, maana kumekuwa kuna malalamiko kwamba kuna baadhi ya taasisi zinaendesha shughuli zake kutumia sauti za juu sana. Jambo lile haliko katika mamlaka ya ofisi ya msajili wa jumuiya ya Wizara ya Mambo ya Ndani, bali kuna Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Hilo ndilo lenye jukumu la kuhakikisha kabisa kwamba taasisi zote ambazo zinatoa huduma zake kwa kutumia sauti za juu basi zisiwe katika viwango vile ambavyo vinaweza vikaathiri afya na usalama wa raia. Na wanafanya hivyo kwa kushirikiana na TAMISEMI kupitia halmashauri, lakini sisi pia kama mamlaka za usajili nao huwa tunashirikiana nao vizuri, ili kwa zile ambazo zitakuwa zinakaidi maelekezo ya serikali au maelekezo ya mamlaka hizo, basi hatua nyingine za kisheria zinachukuliwa kwa upande wetu sisi.
Kwa sababu nyie ndio mnaosajili, kuna namna yote mnajiridhisha na barua za eneo hilo ambalo mnakuwa mnapokea kutoka halmashauri?
Serikali ni moja. Kwa hiyo inapotokea kwamba wizara inashirikiana na halmashauri au ofisi za wilaya, kuna mawasiliano ya kiserikali ambayo huwa yanafanyika. Lakini hata pale ambapo kuwa kunawasilishwa malalamiko kuhusiana na utaratibu wa uendeshaji wa taasisi fulani, basi ofisi ya msajili wa jumuiya kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi huwa tunachukua hatua stahiki.
Naam, shukrani sana. Kabla tujamaliza, kuna namba ya simu ulisema utahitaji.
Yes, ndio. Kuna namba ya simu ambayo ni 0734 71 2744. Narudia ni 0734712744 na nyingine ni 0734712745. Hizi namba ndio namba za ofisi ya msajili. Na ikumbukwe kwamba katika zoezi hili la uhakiki na uishaji wa vyeti, Kuna huduma nyingine ambazo zitatolewa kwa zile taasisi na jumuiya zote ambazo zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, iwe ni ya kidini isiyo ya kidini, ambazo zinahitaji huduma mbalimbali, uwasilishaji wa nyaraka mbalimbali, ulipaji wa ada ya mwaka, pamoja na huduma nyingine zote ambazo watahitaji katika ofisi ya msajili.
Ndio.
Tunawakaribisha. Kwa hapa kanda ya Mashariki bado zoezi linaendelea hadi tarehe 3 Disemba. Kwa hiyo taasisi zote za kidini zilizopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro tunawakaribisha ili tuweze kuwahudumia. Zoezi hili, nasisitiza, zoezi hili halimlengi mtu, halilengi taasisi na wala halitofuta usajili wa taasisi, bali malengo yake ni kupata takwimu halisi za taasisi za dini, kujua namna gani zinavyojiendesha, kutoa elimu na kuwapatia vyeti vipya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Sawa, kwa ujumla unaziambia nini sasa zile taasisi ambazo zinatakiwa sasa zitoe ushirikiano kwenye hili zoezi?
Tunawasisitiza kwamba hili zoezi ni zoezi ambalo ni vema ukashiriki, kwa sababu wasiposhiriki ina maana watakuwa wamejiondoa wao wenyewe kwenye daftari la usajili. Lakini pia ikumbuke kwamba vile vyeti vya usajili wanavyovitumia hivi sasa hawatoweza kuvitumia tena kuanzia mwezi Machi 2023, kwa sababu hivi vyeti vya sasa vitakuwa ni batili, vyeti halali vitakuwa ni vyeti vipya vinavyotolewa kwenye mfumo.
Ndio. Sawa sawa, shukrani sana.
Asante.
Asante sana Emmanuel, na karibu tena pia wakati mwingine.
Nashukuru. Nashukuru.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa tukizungumzia mchakato wa uhakiki na uhuishaji wa vyeti vya usajili wa taasisi za kidini, na tulikuwa hapa na msajili kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Emmanuel Kihampa akitujuza zaidi kuhusiana na shughuli nzima hii ya ama mchakato huu. Tunahitimisha hivi kwa sasa.